Hizi profession zenu mnazozisoma ziwasaidie hata kabla ya kufikiria kuajiriwa au kujiajiri kwenye nyanda kubwa. Lakini mkifikiri kufanya vitu kama hivyo, mimi nadhani hata serikali kuwasaidia ni rahisi sana. Katika kipengele ambacho Mheshimiwa Rais amekipa priority ni idara ya afya, CCM oye. Lakini tunaamini tuna vijana wengi wasomi wako mtaani, wana degree, wana masters, wana diploma, lakini hawana ajira. Uongo ukweli? Hebu niwaombe kila mtu kwa wakati wake, na kwenye vyuo huku ndo tunatengeneza familia. Hapa na mimi kuna mtu wa Musoma, kuna wa Bukoba, kuna Wadaa, kuna wawapi. Mkiunganisha mawazo mnakuja na kitu kimoja kikubwa tu. Lakini faida nyingine mliokuwa nayo nyinyi St. Joseph na St. Maria, mna mtu mmoja bingwa sana, mtu wa mahusiano na connection, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu. Mimi natamani mjiandae, hebu mfikie vitu vikubwa vikubwa, afu siku moja mkaribishe, mweke hapa mbele, mshushe material, mtafaidika.
Ninyi ni vijana mnakuwa, na nimependa sana kwamba mnakuwa katika swala la elimu, lakini mnataka kuona pia chama chetu cha Mapinduzi mnakisaidiaje, mnakifanyia nini? Na katika mwanzo huo ndio mwanzo huu wa kuja na kupata kadi, mwanzo huu wa kuja kupata itikadi, nani elimu ya itikadi ya Chama cha Mapinduzi ili muweze kuishi na kuweza kuiendeleza. Kwa hiyo mmefanya jambo jema na mmechagua kitu ambacho ni kizuri. Tujipongeze kwa makofi. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa kata ni waahidi hapa mbele ya mwenyekiti wao, muda wowote, saa yoyote, kwa kweli hata mwenyekiti wenu muda wowote tunawasiliana, saa yote tunawasiliana. Mkiwa na jambo tuwasiliane, tutashirikiana katika kujenga chama chetu. Na katibu mwenezi ukiondoka, uondoke ukiwa na amani kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwalea vijana ili kesho na kesho kutwa watu waweze kuona mchango kwenye Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, mtu akijitokeza kwamba anagombea, kapikwa, katengenezwa, amenyooka, ndo kinaruhusu waingie mtaani agombee. CCM oye! Kwa hiyo ukiingia Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi huwezi kukuta mtu anakurupuka, anaingia tu anasema kesho mimi nagombea. Sio chama hiki. Chama hiki kina walimu, chama hiki kina walezi, chama hiki kina washauri, chama hiki kina watu wanaokuongoza ili uwe kiongozi bora. Ili uwe kiongozi bora lazima upitie ngazi kwa ngazi, ili uweze kutoka ukawahudumia wananchi. Maana yake uwe umetoka kwenye chungu cha Chama cha Mapinduzi, utapita ngazi zote, utapikwa, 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 utapikwa. Ukitolewa umetoa kiongozi bora, si bora kiongozi kama vyama vingine. CCM oye! Mbona kama mtaki kugombea kesho nini? Kwa hiyo kuja kwako kwa Chama cha Mapinduzi hujakosea, yani umechelewa. Hujakosea, umechelewa kuja Chama cha Mapinduzi. Lengo kubwa la ujio wako ili tuweze kukutegemea kama msomi, chama chetu cha Mapinduzi kishike nini?
Dola.
Kishike dola, si ndivyo jamani? Tupigane kufa na
Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana kuliko mnavyofikiri, na vijana ndio nguzo pekee ya Chama cha Mapinduzi. Na kijana anayejitambua anapokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi asitake faida mapema kabla ya kukitumikia chama. Yaani hilo tu ndio nataka uondoke nalo. Kwanza ukitumikie chama, ukishakitumikia ndio kitatoa matunda. Sidhani kama unaanza kuvuna kabla hujapanda.
Tumefanya mkutano mkuu wa tawi. Kipekee nipende kuwashukuru wanachama wenzangu na wasomi wenzangu kwa kujitokeza leo. Tumepata kuwasajili wanachama 130 siku ya leo na wamepata Kuelewa itikadi ya Chama cha Mapinduzi iliyotolewa na katibu mwenezi CCM wilaya dada Lilian Rwabangire. Kipekee kama mwenyekiti, naahidi kuendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuendelea kuwatazamisha wasomi wenzangu umuhimu wa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhakikisha dola ya Chama cha Mapinduzi 2024 tunasimama kikamilifu, 2025 tunamtetea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Miaka mitano mingine, wasomi wa St. Joseph na Santa Maria tupo tayari kumtetea, lakini pia kuitetea dola ya Chama cha Mapinduzi.